Ni kitu kisichokuwa na ubishi kabisa kwamba melody za Alikiba mara nyingi huwa zinashawishi na kumfanya mtu uwe na hali fulani ambayo inakufanya hisia fulani ziweze kuingia, yani sauti yake ni kama ya kubembeleza hivi, na ndio maana wengi huwa wanamuita Zee la Masauti kwa sababu ana visauti fulani hivi ambavyo kiukweli hakuna mtu mwingine ambaye anaweza kumuiga, hata wale ambao wanafanya cover huwa kwa Alikiba wanadunda. Kiukweli si jambo ambalo labda lina ubishi ndani yake, kila mtu anakubali ili kwamba melody za Alikiba mara nyingi huwa ni ngumu sana, hata mtu hawezi kupita ndani yake. Basi Alikiba leo hii katudondoshea Mbio, na huu ni wimbo ambao una historia yake kiasi fulani, na nitakupa historia yake hapa uweze kuifahamu historia ya wimbo huu hapa mpaka ameweza kuachia, ni muda gani hasa aliweza kuandika, lakini pia na maeneo alipoweza kuandikia wimbo huo na sababu za kusababisha mpaka yeye aweze kuandika ama kutumia pia muda wote huo anaandika wimbo huu zilikuwa ni nini. Huu wimbo Alikiba aliuandika baada ya kutembelea Oman miaka kama 10 hivi iliweza kupita, na kama unavyofahamu ni kwamba nchi ya Oman ni nchi ambayo imejawa na hali kama asili ya jangwa fulani, lakini pia ni nchi ambayo ina milima na mabonde mabonde, sehemu kadhaa hivi huwa zina milima na mabonde, na wengi wa watu wanaenda kushuti video zao kule. Lakini pia sehemu ya Oman ni sehemu ambayo inatabiriwa kuwa ni sehemu ya uzao wa upendo kama ilivyo Tanga. Tanzania hapa tunao mkoa wa Tanga, na tunalisemaga mara nyingi kwamba watu wenye upendo wa dhati wanatokea kule. Basi hata Oman inasemekana kwamba ni nchi yenye upendo, yani nchi ambayo imejawa na watu wenye upendo zaidi. Kwa hiyo hata Alikiba baada ya kufika kule Oman miaka 10 iliyopita alishawishika kuweza kuandika wimbo huu hapa, lakini akawa hajaumalizia. Na mwaka 2019 alipoweza kwenda kwa ajili ya kufanya show yake nyingine nchini Oman katika viwanja vya Muscat, aliweza kupata nafasi ya kuweza kumalizia wimbo huo, na akamalizia baadhi ya vipande pia hata kushuti video akawa amemalizia katika eneo ambalo linaitwa Jabal Sifa, na hili ni eneo ambalo wasanii wengi wamekuwa wakienda kushuti video, hata Rockstar kwa ujumla. Wimbo huu ambao Alikiba aliweza kufanya yeye na Ommy Dimpoz pamoja na msanii ambaye amemsaini kwenye record label yake anaenda kwa jina la Cheat, wimbo ambao unaitwa Rockstar pia na wenyewe ni moja kati ya nyimbo ambazo zimefanyiwa video shooting yake ndani ya maeneo hayo ya Sifa Jabal ama Jabal Sifa, ambayo ni moja kati ya sehemu ambayo inasifika kuwa na muonekano mzuri hasa katika vichupa. Kutokana na eneo hilo ni kwamba kama ni milima fulani na hakuna hata nyasi, yani ni sehemu ambayo ni kama ni jangwa, ni shua, ni eneo ambalo lina asili ya jangwa, na watu wengi huwa wakishuti vichupa vyao. Hata akina Davido aliwahi pia kushuti katika maeneo hayo hayo, japo sio kipande moja, lakini ni eneo hilo la Jabal Sifa ambalo linaonekana kuwa na mvuto zaidi katika vichupa mbalimbali vya wasanii. Kwa hiyo hata Alikiba aliamua kuchukua nafasi hii hapa na kuvutiwa zaidi kushuti video ya wimbo wake wa Mbio na kumalizia baadhi ya mashairi ili yaweze kukaa fresh, na akaweza kutufikishia siku ya leo ndani ya chaneli yake ya YouTube ambayo anapatikana kama Alikiba. Imeweza kudondoshwa video hii hapo, na ni kichupa kikali kiukweli, na ngoma ina tafsiri kubwa sana. Tafsiri ya wimbo huu hapa wa Mbio ni upendo ambao kama umepotea, yani mapenzi ambayo yamepotea, yani kuwa labda una mpenzi fulani alafu mambo kama yanaenda kombo. Kwa hiyo moyo siku zote kwa yule ambaye anaumia moyo wake huwa unaenda mbio. Kwa hiyo hata Alikiba yeye kaeleza hisia zake jinsi gani moyo wake unaenda mbio kwa yule ampendaye, kwa sababu anaona kama vile upendo wao unafifia. Si kwa sababu labda yeye ameweza kutelekezwa, kwa sababu Alikiba yeye ana mke wake hivi sasa na amefunga naye ndoa na tayari wameshapata mtoto mmoja wa kiume. Japo Alikiba nao watoto wake kadhaa hivi huku nyuma, lakini hivi sasa anayo furaha kwa sababu amepata mtoto mwingine. Kwa hiyo haimaanishi kwamba wimbo huu hapa amejielezea yeye kama wanavyofanya wasanii wengi tunawaona mara nyingi yakiyatokea majanga yote basi anatoa wimbo. Kwa hiyo Alikiba hana taratibu hizo, na ametoa wimbo huu hapa kama message kuwafikia watu ambao wanamshabikia yeye na watu ambao wapo katika mahusiano na wanaumizwa hivyo. Yani ni vitu ambavyo tunaishi navyo katika maisha ya kawaida. Kwa hiyo hii ni ngoma nyingine ya Mbio, na hiyo ndio historia fupi kuhusiana na wimbo huu hapa. Na wimbo umeonekana maeneo tofauti pia katika eneo kama la Boti hivi na sehemu tofauti. Hizo ni zote ni sehemu za Oman, kwa sababu full video yote ameshutia nchini Oman katika eneo linaitwa Jabal Sifa. Dondosha komenti yako kuhusiana na mapokezi yako kwa hii ngoma mpya ya Alikiba, lakini pia umeelewaje mashairi haya ambayo ameweza kuyaimba ndani ya wimbo huu hapa. Bofya button nyekundu ya subscribe, kisha bofya alama kengele ili uweze kupata update zote zinazotoka sehemu yoyote ile. Langu jina ni Dbash, na kama kawaida unaweza kunicheki Instagram, napatikana kama Dbashhussain, DBASHHUSSAIN. See you next.